Na kwa mara ya kwanza tumeamua tufungue shina la Chama cha Mapinduzi hapa Magereji kwa malengo la kuitia uzito hili shina. Sasa nimeambatana na mwenyekiti wetu wa UVCCM ndugu yangu Humphrey ambaye ni kiongozi wetu wa kata kwa vijana, lakini nimeambatana pamoja na mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi dada Jessica, ili kwamba shina hii tukilizindua chini ya mwenyekiti wetu Mtemera liwe sasa ni shina rasmi la Chama cha Mapinduzi linalofanya kazi Magereji, maeneo ya kazi, litatambulikana kama shina kama yalivyo mashina mengine. Wakati wa uchaguzi mtafanya uchaguzi kama kawaida, na wakati wa mambo mengine mtatambulikana kuna shina la Chama cha Mapinduzi Magereji ambao lina hadhi sawa na mashina mengine. Tupigie makofi hilo wazo. Na mimi nikaona niwaheshimu, nije kwenu ili kwa mara ya kwanza tulizindue hili shina kwa pamoja, tuwahi kwenye shughuli zingine. Nataka niseme mambo yafuatayo. Mbunge anapochaguliwa kuwa mbunge, mbunge anapogombea anagombea kupitia chama cha siasa. Kunakuwa na vyama mbalimbali, na baadaye mbunge anapochaguliwa anakuwa sio mbunge wa CCM peke yake, anakuwa ni mbunge wa wananchi wote. Kwa hiyo mimi ni mbunge si wa Chama cha Mapinduzi peke yake, ni mbunge wa wananchi wote. Lakini nilipochaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilipata nafasi tena nyingine ndani ya Chama cha Mapinduzi. Niligombea nikawa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo nimekuja hapa nikiwa na kofia mbili. Kofia ya kwanza mwakilishi wenu ambaye mnaweza kumtuma kuwasemea mambo yenu, lakini sehemu ya pili ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ndio maana nimeona nimevaa hii jezi ya Chama cha Mapinduzi kukuonyesha kwamba nimekuja hapa na kofia mbili, kiongozi wa chama lakini pia mwakilishi wa wananchi. Kwa dakika chache, kwa sababu nafungua shina la Chama cha Mapinduzi. Kikao cha kwanza kabisa cha chini kwenye Chama cha Mapinduzi ni shina. Shina linakuwa chini ya mwenyekiti wa shina ambaye zamani alikuwa anaitwa balozi wa nyumba kumi. Siku hizi hatutumii neno balozi wa nyumba kumi, tunamuita mwenyekiti wa shina. Mwenyekiti wa shina ana kamati chini yake ya watu wanne na yeye ni watano. Kikao cha juu hapo kuna kikao cha tawi. Tawi la Chama cha Mapinduzi ambalo mwenyekiti wake wa tawi ni ndugu yetu hapa, kaka yetu, ndugu yetu Mtemera au Meja kwa jina la mtaani. Lakini pia ana katibu wake anaitwa Clementina ambaye hayupo, ana mwenezi wake Kitokosi ndiye aliyekuwa kwenye uwanja wa matangazo leo. Huo ndio uongozi wa ngazi ya tawi. Kutoka tawi kuna kata. Kata tunaye kiongozi wetu ambaye ni Abdalla, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo, yuko safarini Marekani. Tunaye katibu aliyekuwepo anayekaimu sasa hivi ni dada Hawa, na tunaye mwenezi ambaye ni dada Hawa. Tuna viongozi wengine kwenye hiyo ngazi ya kata. Tunaye Humphrey mwenyekiti wa UVCCM, tunaye Jessica mwenyekiti wa wazazi, tuna Dolisi mwenyekiti wa UWT na tuna viongozi wengine wa kata. Kitoka ngazi hiyo nakuja ngazi ya wilaya ambayo ina mwenyekiti wa wilaya ndugu yetu Shaweji Mkumbula, ina katibu wa wilaya anaitwa Jacob Siayo, ina mwenezi wa wilaya anaitwa Lilian Rwebangira na kamati ya siasa ya wilaya. Ukitoka hapo nakuja ngazi ya mkoa, mambo la magereji liende sawa sawa. Nitamwambia pia kwamba vijana wa magereji si magereji tu sasa hivi, wasaidie kwa sababu sio magereji tu tena, lakini pia ni shina lako la Chama cha Mapinduzi. Kwa kadiri magereji yanavyoendelea kuwepo ndivyo ambavyo shina la Chama cha Mapinduzi linaendelea kuwepo. Mmejipa jambo zuri sana, mmejiweka kwenye ramani ya kuonekana kirahisi. Na siku moja Mungu akipenda, tumwambie Mheshimiwa Rais, twende ukaione gereji kubwa kuliko gereji zote Tanzania ni hapa Magereji. Sika mnafahamu. Narudia tena, gereji yenye eneo kubwa kwa pamoja na watu wengi kwa pamoja, ambayo inaongozwa na wananchi wenyewe Tanzania. Magereji ndiyo gereji kubwa kuliko zote Tanzania. Kwa kuweka shina la Chama cha Mapinduzi, mmejiweka kwenye ramani kwamba mnaweza kumkaribisha kiongozi mkubwa akaja hapa na mambo yenu yakawaendea vizuri. Ndugu zangu, usidanganyike, kwenye maisha kuna urafiki. Kwenye maisha anayekupenda mpende, anayekukuna mkune, anayekugusa mguse, anayekumasaji mmasaji, anayekupalula mpalule.
Kwa kufungua shina la Chama cha Mapinduzi hapa, mmemmasaji mwenyekiti wetu, mmemgusa mwenyekiti wetu, mmempapasa mwenyekiti wetu, na lazima mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan na yeye mwenyewe awaone hapa siku moja. Jambo moja niwaahidi siku za karibuni, nitawaletea sasa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kinondoni, akitia mguu wake hapa, mambo yenu sasa na nyie yatafunguka, mtapata connection. Baada ya maneno hayo mafupi, nimshukuru mwenyekiti wenu wa tawi ndugu yangu Meja, amekuwa na bidii sana sana. Kila mara tukikutana yeye magereji, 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 magereji. Mwambia mheshimiwa mwenyekiti, fungua shina la magereji. Asema hapana, nataka watu wa magereji tuwape heshima. Mneki wa Chama cha Mapinduzi na mbunge uje ufungue hili shina. Kwa maneno hayo machache, mwenyekiti, nakushukuru sana. Kiongozi wetu wa UVCCM, kijana wetu Humphrey, naomba usimame. Huyu ndio kiongozi wa vijana wote wa kata ya Wazo.
Viva vijana, viva! Magereji hai! Magereji hoye!
Huyu kijana ni mbunifu sana. Ameanza taasisi moja Tanzania ya kuwaleta pamoja mafundi wote. Amesajili taasisi ya mafundi wote, fundi ujenzi, fundi welding, fundi carpenter, wote Tanzania, na yeye ndiye amekuwa mwenyekiti au rais wa mafundi wote Tanzania. Taasisi imesajiliwa, mafundi wote wanaojitegemea walikuwa hawana taasisi yao ya kitaifa ya kuwaleta pamoja wanapokuwa na madai yao. Imefunguliwa na mtu wa kwanza wa kawaida, mwenyekiti wa UVCCM kata ya Wazo, ndugu yangu Humphrey. Waafrika tuna tatizo moja, jambo likianza na Mwafrika mwenzetu huwa hatuoni la maana sana, mpaka lianzishwe na mzungu. Angekuwa ni mzungu tungeona ni sawa, lakini wazo alipolianzisha huyu nikatamani hata mimi ningekuwa nimelianzisha. Mimi nilikuwa makini mno. Kijana, songa mbele, unafaa, unatosha, na change inabaki tena, change za kutosha kabisa. Lakini tunaye dada yetu, dada Jessica. Huyu dada ni dada wa ajabu sana. Nimetoka kwenye kikao naye kingine sasa hivi kule. Huyu ameanza mwanzoni kabisa akiwa binti, ameingia UVCCM akiwa hapa hapa. Ameenda amepanda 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 mpaka kuwa mwenyekiti wa wazazi wa kata ya Wazo. Amewahi kuwa mweka hazina wa UVCCM wa mkoa. Amepanda kutokea hapa, ameanzia Chama cha Mapinduzi mpaka anataka kuzeekea Chama cha Mapinduzi. Tumpigie makofi dada Jessica. Na baada ya maneno hayo, Mungu awabariki. Na kwa kuwa lengo letu la leo ni kufungua shina, ni vizuri kubaki kwenye malengo yetu badala ya kuingiza malengo mengine tukapoteza muda wa wananchi. Ni muda wa kuzalisha, shina lifunguliwe, kazi nyingine iendelee. Baada ya kusema hayo, Meja mwenyekiti wetu, kazi iendelee. Mungu akubariki, akupe baraka, adui zako waanguke mbele yako, wasambaratike vipande vipande, na wananchi wote, yeyote anayefanya vita juu yako, vita imrudie yeye na watoto wake, kwa jina la Yesu, amen.
CCM oye! Sasa niwaombe kama tuisha tena ili tuende tukafungue.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.